Ya watu wazima. Sasa juma lile linakuwa na vikundi vinakuja kuonesha shughuli zao wanazozifanya. Pale pale kuna kina mama wakasema biashara yetu inashindwa kuendelea kwa sababu hakuna mikopo. Mkurugenzi aliwaambia kwamba mikopo ipo, fedha ipo, wafuate zile taratibu. Sasa nyinyi mmewezeshwa hapa ili sasa tunaporudi kwenye maeneo yetu, ufanyikaji wa zoezi hili la utoaji na usimamizi wa mikopo likafanyike vizuri. Hapa kwetu kulikuwa na changamoto hapa, yaani kiongozi kila anapotoa taarifa zake changamoto zilikuwepo nyingi. Kuna fedha zilikuwa zinapokelewa mkononi, yaani mimi kama ni afisa maendeleo nilishatengeneza kikundi changu kule, marejesho ya mtu wa kikundi ananipa mimi, alafu mimi ndio nikabenki. Sasa kama umenipa fedha Ijumaa, yaani mwenye kikundi kanipa fedha marejesho Ijumaa, na amekuta hapo labda ni katikati ya wiki au katikati ya mwezi, mimi mshahara nishamaliza. Yaani kulikuwa na riski kubwa mimi hii fedha kuipeleka kule ambako inafanyaje natakiwa. Changamoto hizo tulikuwa tuko nazo. Sasa ndugu zangu, kwamba tumepewa mafunzo haya kwa makusudi mazima. Haya mafunzo kwa sababu sisi wataalamu yangeweza kutosha hata kutolewa siku moja, si ndio? Hata siku mbili. Lakini wakasema hapana, kwa sababu tuna uzoefu mkubwa, hebu tukae hata siku 5 tuambiane, to share experience, kwamba tukitoka hapa tunaanzaje upya utaratibu ambao uta minimize kama sio kuondoa kabisa zile changamoto ambazo zilisababisha mfuko kutokutoa mikopo. Na mafunzo haya, ndugu kiongozi, nikwambie mimi nilikuwa nimefuatilia sio huku kwetu tu, mpaka Dar es Salaam viongozi wakubwa nao walipewa haya nini mafunzo. Viongozi wakubwa kabisa walikutana kule ili tupeane mafunzo haya, ni muhimu sana kuelewa. Sasa kama alivyosema hapa kiongozi kwamba mmepitishwa kwenye kanuni mpya za mikopo, kwamba ili mkopo utolewe nini kinatakiwa kifanyike, nyie mnaelewa vizuri. Mwongozo huko na hard copy au ni soft kwamba watakuwa wanaweza kusoma hata wakiwa huko.
Soft copy na hard copy.
Ina maana kama kuna soft copy na hard copy tutapewa ile labda hard copy, ama sisi wasomaji wa kwenye soft copy tutasoma. Na majukumu tumeambiwa kama afisa maendeleo ya jamii unatakiwa kufanya nini na unatakiwa ufanyeje. Lakini kubwa vile vile mmeambiwa mfumo wa usajili, kwamba sasa tunakwenda kusajili kidijitali, kwamba sasa hivi kama tunasajili kidijitali maana yake hatutegemei kuwe na vikundi hewa. Unaona? Lakini vile vile huo mfumo wa utoaji mkopo wenyewe, ina maana sasa hivi hatutakuja tena kuja kupewa mkopo kwa kutumia sijui fomu au kwa kutumia nini. Haya maarifa yote mmepewa kwa makusudi kujaribu kuhuisha yale maarifa yenu katika namna gani bora tutafanya. Na kama ni issue ya mkoa mzima, sisi manispaa manake tunatakiwa tuwe kinara kwa kupunguza kila aina ya changamoto ambayo inaweza ikajitokeza. So unajua ukiwa mjini kila kitu unatazama wewe. Sasa itashangaza within no time kwamba ndani ya miezi miwili mitatu inakuja kuonekana kuna changamoto kubwa imetokea manispaa, changamoto ambayo haiwezi kutokea Mkalama wala haiwezi kutokea wapi? Ikungi, si ndio? Na ninavyoona hapa tuko tayari kweli kweli kwa ajili ya kufanya kazi hii kwa ubora wake, si ndio jamani? Sasa matarajio baada ya hapa, kama alivyo ya highlight kiongozi hapa, kwamba watu tutaenda kufanya kwanza, kazi ya kwanza ni kuhamasisha vile vikundi viundwe. Kuna watu hapa wana kata kubwa kweli kweli, najua kata ya Mandewa kwa mfano, sababu na mimi naishi huko, ni kata kubwa ambayo inaweza ikazaa vikundi vingi. Sasa itashangaza kwa mfano kata ya Mandewa ile ukakuta labda kuna kikundi kimoja cha kina mama au kimoja cha vijana. Ina maana hapo mtu atakuwa hajafanya uhamasishaji wa kutosha. Kwa tukahamasishe ili vikundi vianzishwe. Tukianza na wale kina mama ambao ni kundi kubwa, na hapa kina mama wengi wanafanya biashara. Sisi tunaopita masokoni humo tunaona. Lakini na vijana wengi wapo wanafanya hivyo, lakini na wenye ulemavu. Kuhamasisha maana yake ni pamoja na kuwapa habari viongozi kule ili wawafikie wananchi. Na nyinyi kwa mandate ambayo mnazo kwenye Nini ngazi za kata, hata kuitisha hiyo mikutano, mkawaambia watu wakajua, mkawafundisha ili wajiunge, waanzishe vikundi ambavyo nyinyi mtawasaidia kuviunda. Lakini baada ya kuvianzisha, kuvisajili. Si tunajua wote sasa kutumia huo mfumo wa kusajili vikundi. Na hivi kikisajiliwa ngazi ya kule kata, huku manispaa unakiona kwenye mtandao. Kwa hiyo ina maana kutakuwa na kusomana kwamba wewe umesajili kule na huku afisa anaona kwamba bwana leo kata ya Mtamaa, no, kata ya Mtamaa nimeambiwa leo hapa haijashiriki, lakini kwa mfano kata ya Mughanga na Minga wamesajili kikundi hiki. Lakini baada ya hapo nyinyi mna majukumu zaidi, ukiacha kuhamasisha na kusajili vikundi, lakini kumbe nyinyi wenyewe ndio makatibu tu, kwamba mlikuwa mnasoma mnakula, lakini vile vile mmeambiwa kuna stahiki ambazo mtapewa. Wakati fulani sisi, mimi mwalimu, sometimes mkienda kwenye mafunzo, swali la kwanza kuulizana, bwana hapa kwani wanalipalipaje hapa? Zipo hizo scenarios, ndio, kwani hapa wanalipalipaje? Kama hawalipi, yani yale mafunzo unayachukua kishingo upande. Unaogopa mafunzo yanayochukuliwa kishingo upande yatakwenda kuwa delivered kishingo upande vile vile. Mwisho wa siku atakuwa hayana impact. Sasa mimi naamini nyinyi hamtatoka hapa kishingo upande. Nimehakikishiwa kwamba malipo baada ya nyinyi kurudi kule na kufanya uhabarisho na watu wengine, yale malipo mtapewa stahiki zenu, ili mnapofanya muwe mnafanya mkiwa na roho safi kabisa. Lakini by the way, kwa sababu ndio kazi yetu, hata usipolipwa wewe bado watu kule wanatakiwa wapate mikopo bwana. Lakini kwa sababu serikali imeweka huo utaratibu, hata mimi leo afisa elimu sio nikiitwa Dodoma naambiwa nitalipa. Lakini wakati huo nimeenda na gari, sio nimeenda nini. Yaani ili mradi kutengeneza comfortability tunapofanya ile kazi tuwe wawazi na tuweze kufanya kwa moyo wote ili malengo ya serikali yaweze kufikiwa. Mimi pamoja na nyinyi tuishukuru serikali hii ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kurudisha mikopo hii. Si ilikuwa ni kero kwa sababu wananchi wanaitaka sana, si ndio? Tushukuru serikali. Hizi fedha zimekuja kwa wakati mzuri kabisa na wakati sahihi. Na nyinyi mnapoenda kuwapa uhabarisho kule, waambieni kwamba hii ni kazi ya serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Fedha tu hazitoki tu from nowhere. Ni watu wamekaa, wamepanga, wameamua na wamesema hatimaye tunaridhia fedha hizi zitoke. Na hizi fedha sio hela ndogo. Sisi tuna bajeti ya karibu shilingi ngapi?
Bilioni 1.1.
No, tuna bilioni 1.1. Ni hela nyingi sana. Sasa tuwaambie, serikali imewaletea hizo fedha na ni serikali ya awamu ya sita. Na viongozi wote ambao wapo katika laini ya kuhakikisha fedha hizo zimekuja, mkurugenzi wa manispaa ya Singida, baraza lake la madiwani, na mstahiki meya, viongozi wa mkoa, wabunge na kila mtu aliyochangia kuhakikisha fedha hizi wakuja. Waambieni wananchi. Nimalizie na hili moja, kwa sababu haya mambo yanakwenda sambamba, kwamba kutolewa kwa fedha na matukio makubwa ya kiserikali ambayo tuko nayo mawili. Tunajua kule kwenye kata zetu kuanzia tarehe 11 mpaka 20 kutakuwa na zoezi maalum kabisa, si ndio? La watu kujiorodhesha, sio tena kujiandikisha ama kuuisha taarifa zao, ni kujiorodhesha katika daftari la kudumu la watakaochagua viongozi wao kwenye maeneo yao. Na sisi kama maafisa maendeleo tuwaambie wananchi, tuwakumbushe. Lakini wakishajiorodhesha, tunajua tarehe 27 watatakiwa waende kwenye vituo vyao wachague viongozi wao. Viongozi ambao kama tunavyoambiana sisi, viongozi waadilifu, viongozi waaminifu watakaohakikisha maeneo yetu tu tunayokaa yako salama, yana ushirikiano, yana ustahimilivu na yana maendeleo. Kwanza tunaanza kwenye eneo dogo, tunakuja eneo kubwa la kata, tunakuja manispaa, mkoa na hatimaye nchi nzima iendelee kuwa na amani na utulivu. Tunaelewana jamani? Lakini la mwisho kwamba tupo tuna maandalizi ya uchaguzi mkuu kabisa wa mwakani Oktoba 2025. Hii ni jambo ambalo linatakiwa liwe lipo katika mindset za wananchi wetu tunaowaongoza, ikiwemo na tunaowapa mikopo, kwamba tuna shughuli kubwa mwakani na kila mmoja aje aplay nafasi yake. Baada ya hayo, mimi naamini kabisa kwamba mtatoka hapa, mtarudi mlikotoka salama.
Na mtafikisha ujumbe huu kama ambavyo nyinyi mmefikishiwa na mtatekeleza kwa uadilifu na uaminifu wa hali ya juu sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na kwa maneno hayo basi niseme mafunzo haya yameahirishwa. Nikisema kuahirishwa, mkitakiwa tena kesho manake nakuja. Hatuyafungi mpaka tutakapoona utoaji wa mikopo unakwenda.